Tengeneza Hami B, lakini imepelekwa kuingizwa vocal kwa Marco, ikavuliwa vitu kibao vikapigwa live na nini. Wimbo bora kabisa. Mara ya kwanza nimeusikiliza ameimba studio, nikamwambia bana, hamna verse ya kurap humu ndani? Akaniambia bana, hamna. Yeye anambia so far so good, yani hata sileti ubishi tena. Kwa hiyo katika miaka ya karibuni nafikiri huu ni wimbo wangu bora kutoka kwa AY toka baada ya Zigo. Yes. Mnaofurahia. Pengine mimi nimekuwa mkubwa sasa hivi, kwa hiyo napenda huo mziki wa kweli kweli sana na enjoy, lakini wimbo fulani umetulia hivi, unaweza ukausikiliza katika mazingira yoyote, unaweza ukauendeshea, unaweza ukalewea, unaweza ukatafutia mtoto nao na kila kitu. Si ngoma fulani mtafurahi kuona.
Nice.
Yes.
Kubwa sana. Sema hata launching yake pia imekuwa ya utofauti kidogo, tofauti na ambavyo tumezoea, ya kikaka zaidi.
Ya kikaka.
Nawaza itakuwa ni idea yako kwa sababu ulikuwa unapenda some sort of music ameifanya.
No, hii idea sio yangu na nashangaa, nafikiri alikuwa anajaribu kupita kichwani kwangu, lakini idea kila kitu kaja nacho mwenyewe mpaka launch.
Yeah.
Mimi nimeshtukia tu bana, nataka kufanya launch. Sorry. Nataka kufanya launch naifanya hivi na hivi, kwa hiyo bana, hii safi kweli.
Nice.
Yes.
Na
Wimbo mi na tabia nikipenda wimbo naweza kuusikiliza muda mrefu, na kama wiki ya pili hivi nasikiliza wimbo mmoja na ni huo.
yeah.
Yes.
Nice. Labda pengine ukiacha,
Mimi bahati nzuri mimi nimepata bahati napewa wimbo kabla hujatoka siku nyingi, kwa hiyo
yeah, sure. Na pengine labda ukiacha muziki wenyewe, yani jinsi ilivyopigwa zaidi kilichokuvutia kama ambavyo umesema, nini extra kimekuvutia kwenye sound hii hapa mpaka unaona ni track yako kali kutoka kwa AY?
concept ya wimbo
Yeah.
anyway, hii interview itaruka baada ya hii swala kuisha. Kwa hiyo naweza kusema concept ya wimbo ni wimbo unaitwa Daniela. Kwa hiyo unaweza kufikiri kama ni jina la msichana hivi anaita, lakini anazungumzia hela.
Okay.
Unaweza kuona. Kwa hiyo yeye wimbo mzima umetengenezwa katika mazingira kwamba yeye anampenda huyu msichana na huyu msichana hapendi watu, anawakataa kataa, lakini yeye anajaribu kumbembeleza, ambao ndo nafikiri ni kitu kinapita kichwani kwa kila mtu. Kila mtu anataka mapenzi na hela.
Nice.
Yes.
Na kwenye ngoma zako tofauti tofauti pia ambazo mimi nimeshazisikia, hela huwa haikosi sana. So pengine labda ndio sababu pia imekuvutia zaidi kwa sababu imetajwa a lot huko. Watu watauliza kwa nini FA ukiangalia ngoma zake nyingi amekuwa akitoka about money. Yani
Pengine kwa sababu sina hela.
yeah.
Kwa hiyo kila mtu anazungumzia kitu ambacho hana zaidi.
Yes.
Yes, maneno, lakini tukiweka masiara pembeni ni kwamba hela ndo zina run dunia, ndo zinaendesha dunia. Kwa hiyo huwezi kumlaumu mtu yoyote kwa kupenda hela. Mimi na jaribu kufundisha sana kwenye nyimbo, kwenye interview kuhusiana na ubinadamu. Yaani siwazuii watu wasifuate hela zao, siwaambii watu wawe wapumbavu, lakini ninachowaambia ni kwamba mapenzi ya hela yasizidi mapenzi ya ubinadamu. Ukifika mahali hapo unaweza kufanya kila kitu yani. Unaweza kuua, unaweza kufanya kuroga watu, unaweza kufanya chochote yani. Lakini inabidi ubalance mapenzi ya hela, kwa sababu kuletwa duniani kuteseka, unataka kuishi vizuri, lakini pia vile vile na uwe na mapenzi na humanity. Ubinadamu ni muhimu kuliko kitu chochote. Ingekuwa amri yangu, dunia ingekuwa haina hela, ingeendeshwa kwa ubinadamu mtupu, lakini tumezaliwa tumekuta hela, so hatuna namna nyingine, hamna namna ya kuzieliminate.
Nice. Pengine ni muda kidogo hatujasikia pia track kutoka kwa nyinyi wawili. After this pengine au kuna plans?
Kusema kweli kuna nyimbo kibao studio. Hawa wazee Hami na Ambwene siku wakiamka wanaweza wakawa blessed, lakini ngoma ziko.
Nice.
Ziko mpaka ngoma za mimi AY na GK kama ulijua.
Okay.
So wakiamka vizuri ni wao tu, mimi sihusiki tena.
Linakuwa vipi lipo kwenye mamlaka ya producers, sio wewe ambaye pia ulishiriki?
Sio ni Hami na Ambwene hasa ndo wanapiga timing ya kufanya hiki kitu. Kusema kweli katika ushirikiano wetu mimi nadili sana na muziki, nitakuja na concept, nataka iwe executed vipi, na naishia hapo. Kwa hiyo naweza kuongeza ideas nyingine, bwana hii iende hivi, iende hivi, lakini kwenye masuala ya kibiashara na timing ya kutoa nyimbo ni hao mabwana wawili. Kwa hiyo kama mnataka kudili na mtu hakikisha nyimbo zinatoka ni Hami na Ambwene.
Sawa.
Sasa kwa upande wako, labda tunasikia nyimbo zako nyingi unatoa peke yako. Je, hivi karibuni tutegemee collab kutoka nje ya nchi
Kutoka nje ya nchi vipi? Hebu.
na wasanii wakubwa kama kutoka Nigeria, South Africa?
Hakuna wasanii wakubwa wengi hapa nchini wanatosha, achana nao.
Ikiwemo wewe sasa.
Nikiwemo mimi.
Sawa, tuje kwenye concept ya tunamwona AY sasa hivi naye ana.
Nafikiri kitu kikubwa ambacho unaweza kufanya hata katika namna ambavyo tunadili na watoto wetu, kwa mfano, badala ya kuambia kitu cha kufanya ni kufanya ili waone hivi ndio inavyofanyika. Mimi nimeanza kufanya na ya magita na nini toka wimbo wangu wa pili kwenda redioni, Showtime, ulikuwa unapigwa gita live. Maya Laiti, Kiboko Yangu, Dume Suruali, zote zina live instruments. Nafikiri kwa hiyo, na ndio maana kama nilikwambia hapa mwanzoni wakati tunaanza hii interview kwamba nikianza kusema bwana hapa linatakiwa live guitar, wanaanza huyo kaanza mambo yake, kwa sababu ndo kawaida kusema kweli. Na pengine mimi nimepata ufunuo nikajua kwa ubora wa live music mapema. Kaka na wazee sana wale njenje na nini. Kwa hiyo na unakaa mpaka mwisho inaingia, inakuingia, unakuwa una nani. Na nafikiri AY aliiona hiyo muda mrefu, labda ilikuwa bado fursa ya kuifanya ilikuwa haijafika, lakini na hakika huu sio wimbo wake wa kwanza kuweka vitu live. Ana ngoma kadhaa nyuma ambazo ameweka live, ambapo nafikiri baada ya hii jinsi watu watakavyoipokea itamfanya amini kwamba live music ndo muziki sasa. Yes.
Na watu sasa hivi wana kiu na ngoma kutoka kwako pia. Imekuwa mpaka watu wanatamani tena kusikia track kutoka kwako.
Ha?
Chakula kizuri kinatamani muda wote huo unakila.
Yeah.
Tunapenda ngoma zako nzuri kwa sababu zikitoka inakuwa habari ya mjini.
Watu wanaisubiria sana track yako. Tunaweza tukaongea
Tutegemee
Itatoka. Nafikiri kwamba ni busara tukamalizana na hili swala la AY kwanza, afu tutakuja kuliongelea hilo la kwako.